Taarifa ambayo utakuwa unaipata kwa kina mwendo wa saa 3. Kikosi cha Timu Kenya kitakachowakilisha Kenya kwenye mashindano ya Olimpiki ya wasio na uwezo wa kusikia ambayo yataandaliwa jijini Tokyo, Japan, kiliondoka nchini mapema leo. Kikosi hicho kimekuwa kambini ugani Kasarani na kitaelekea Tokyo kabla ya mashindano hayo kuanza rasmi Jumamosi wiki hii. Kikosi cha watu 180 wakiwemo wanariadha, maafisa wa timu, madaktari na watasafiri ama na watafsiri wa lugha ya ishara wataelekea kwenye mashindano hayo hayo ambapo Kenya inawakilishwa na mchezo wa handiboli ya wanaume, riadha, masumbwi, gofu na mpira wa kikapu kitengo cha kinadada.
The team has trained well in the camp and we believe they are ready to go to Tokyo and perform. Training was good in the camp and we feel the training was objective and we are ready as a team. Who have brought in new energy. They've brought in something that we didn't have before. Like now the captain was not there in 2022, that is Auma, and we feel she's bringing in something new into the team. Jane, who is 18 years old, is also bringing in new energy into the team. So this is a boost to our team.